Serikali hii leo imetoa takwimu za namna janga la COVID-19 linavyoendelea kuathiri uchumi wa taifa. Licha ya athari hizo kuendelea kuongezeka, serikali kwa sasa inaamini kwamba kufungua uchumi ila biashara ziendelee kama zamani kunaweza kusababisha wengi zaidi kupatwa na virusi vya corona. Changamoto ya namna ya kusaidia umma kukumbana na athari za COVID-19 ni jambo ambalo linawakwaza wawekaji sera sio hapa tu bali hata katika dunia nzima.
We estimate that over 300,000 people have lost their jobs. And we know that each and every one of these persons who has lost a job directly or indirectly supports another 10 Kenyans. So we're looking at about 3 million Kenyans whose means of survival direct has been interrupted. The impact of this has been a manifestation of a range of issues such as stress in the family unit, inability to pay rent, increased gender-based and domestic violence, among many other issues. These are setbacks in our projected economic growth. Challenging as these times may be, we are nonetheless confident that we shall overcome and bounce back even much stronger.